Hakika mwaka 2015 ni wangapi wanaotufahamu na Fredi? Tulikuwa wapi? Mwambie mwenzako we, acha kiherehere. We, mwambie mwenzako ngastukana machale kundesa. Yeye ndio maana yake. Tulikuwa zamani zile tulikuwa tufahamu. Lakini baada ya kufahamu kweli kwamba kweli iko ndani ya CCM, tumekuja ndani ya CCM, Fredi amegombea na leo amefanya maajabu ndani ya kata ya Matewesi. Fredi oye! Kiukweli wakati naambiwa watu kutana na marafiki zangu wengi wa hapa Matewesi, nikawa nawasikiliza wachache, wengine wakawa wananiambia Fredi, Fredi. Nikawaambia nyinyi kama mnataka kucheza msimpe Fredi, kwa sababu ya kitu kimoja. Ndugu zangu, Fredi haongei, ni mtu wa vitendo, na kiongozi ni mtu wa vitendo, sio maneno. CCM hoye! Rais wetu ameingia kama mlivyoambiwa, lakini rais ameingia kwa vitendo. Amekuta miradi mikubwa aliyoanzishwa na mtangulizi wake, lakini yeye kwa sababu ya kuwaletea maendeleo wana wa Matewesi. Sisi kule kwetu tunahangaika kama watoto wasiokuwa na baba. Ndio maana tukamwambia yule jamaa, na wewe pumzika. Hapa vipi hapo? Kwa maana hiyo Fredi hajapendelewa. Fredi amejiuza kwa kazi yake njema. CCM oye! Ndugu zangu, mimi nimepewa nafasi ya kusalimia. Alafu kwa nani? Mimi naomba niseme ndugu zangu, ninaomba niseme ya kwamba mnyonge mnyonge, lakini haki yake mfanyeje? Mpeni Fredi kura zote za ndio na muhakikishe ya kwamba ameshinda, ili kesho kutwa, kwani Matewesi tukimpata mwenyekiti wa halmashauri tuna tatizo? Ili akalete maendeleo kwa sababu ya Matewesi na Kisongo, au vipi hapo?
Sawa kabisa.
Na ndugu yangu mheshimiwa mwenyekiti, maana najua kwamba kesho kutwa utaenda kuapishwa, mimi naomba usitusahau na sisi tuhakikishe kwamba maendeleo unatusukumia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni.
Makofi kwa mwenyekiti.